Leo wakati mechi ya Simba na Yanga ikiwa inaendelea jukwaani, tulishuhudia mabango mbalimbali kwa pande zote mbili. Wapo mashabiki wa Simba ambao walionyesha mabango akimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia wapo mashabiki wa Yanga walifanya hivyo pia. Mabango alikuwa anaonyesha mambo mengi sana na alikuwa anazungumza lugha nyingi sana. Wengine wakasema ameupigia mwingi katika michezo. Hatimaye mchezo huo ukamalizika kwa bao 5-1, mabao ya Yanga ikiweza kufungwa na Pacome Zouzoua. Maxi Nzengeli alifunga mabao mawili, lakini pia Stephane Aziz Ki, bila kusahau goli la mapema kabisa la kwake Kennedy Musonda. Goli pekee lilifungwa na mgeni rasmi Kibu Dennis. Walimuita hivyo kwa kuwa alishafanya vizuri katika dabi zilizopita za Simba na Yanga. Sasa baada ya mchezo kuweza kumalizika kwa matokeo hayo, Yanga bado anaendelea kukaa kileleni, lakini taarifa mbalimbali zilitoka. Kwa upande wa Jamhuri, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Dr. amecomment kupitia mitandao yake ya Twitter na Instagram na ametoa pongezi kwa Dar es Salaam Young Africans kwa ushindi ambao wameupata. Yanga ameandika hivi: hongereni Yanga kwa ushindi dhidi ya Simba katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Upinzani wenu wa jadi zaidi ya miaka 85 sasa ni sehemu muhimu ya burudani yetu. Mnawaleta pamoja na kwa namna pekee mamilioni ya Tanzania ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Ujumbe huo ndani ya dakika 5 uliweza kupata comment 267 na likes 1955 katika upande wa Instagram. Niko na ndugu yangu hapa, mwanahabari mwandamizi Raizan. Tuangalie hiki kinatengeneza picha gani kwenye michezo yetu.
Yeah, kwanza tuna kitu kinaitwa political willing kwenye siasa. Anachokifanya Rais Samia ni kutengeneza uimara wa kisiasa, na ndio kitu ambacho unaweza ukiona kwa sababu hawa wanasiasa wakati mwingine mtaji wao ni rasilimali watu, na kwenye michezo imekuwa ni eneo ambalo linakusanyisha watu wengi bila kujali itikadi zozote za aina yoyote. Kwa hiyo umewahi kuona mara kadhaa amewahi kuhudhuria matamasha ya vilabu hivi. Tumeona mara ya mwisho uwanjani kwenye tamasha la Simba Day, lakini mara kadhaa amehudhuria kwenye shughuli za Young Africans na aliwaita Ikulu. Yote ni kuonyesha ni kwa namna gani kwamba mimi ni wa watu wote, na kwenye politics maana yake tafsiri yake unatengeneza mtaji wa kisiasa. Kwa hiyo kinachofanyika ni jambo jema sana, kwa sababu kama wana michezo wanafurahi kwamba rais kumbe tuko naye. Sasa hapo tafsiri yake ni kwamba kila mwana Yanga leo bila kujali ana tofauti wa kisiasa na Rais Samia, maana yake leo anakubaliana. Kila mwana Simba bila kujali tofauti wake ya kisiasa, kwa maana yake anakubaliana na kila alichokisema. Kwa hiyo maana yake anachofanya Rais Samia ni jambo jema ambalo linatumiwa na wanasiasa wengi duniani kwa maana ya kutengeneza mtaji wa kisiasa na kuonyesha kwamba tuko pamoja kwenye kila nyanja.
Lakini mechi kama zika kwa bao 6, bao 5-1 kumrazi, unaweza ukapigwa hapo, unasema bao 6 kati bao 5. Wenyewe washabiki wa Simba wamegafirika sana. Tukijaribu kutizama mchezo na jinsi ambavyo pichi zilivyokuwa zinaonekana, kupitia serikali yake rais aliruhusu matengenezo. Katika hili ana haki pia kupongeza kama tulivyokuwa tunashuhudia mabango kwa mashabiki walioingia nayo leo kumhusu yeye.
Yeah, ni vyema tumeanzia hapo. Kwanza ni jambo kubwa sana. Ukijaribu kurudi miaka kadhaa nyuma, mechi za aina hii na namna ambavyo Dar es Salaam ilivyo siku ya leo, kulikuwa na mashaka makubwa sana kwamba huenda mechi isichezeke. Na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao pengine sikuwa na matumaini makubwa kama mechi itachezeka mpaka pale ambapo meneja wa uwanja nafikiri ilikuwa ni saa moja kabla ya mechi kuanza akajitokeza na akaweka wazi kabisa kwamba mechi itachezwa, labda kitokee jambo lingine kutokana na namna maboresho aliyofanya. Na kweli tumeona kwamba game imepigwa na uwanja unaonekana hauruhusu kabisa maji kukaa. Tafsiri yake ni kwamba na pale wanatuambia kwamba ni asilimia chache tu, tafsiri zikikamilika hizo 100 mpaka kufika mwezi Novemba Disemba mwakani, maana yake inawezekana tukaja kuona kitu kikubwa sana. Hili pia linahitaji kupongezwa kwa kiasi kikubwa na no doubt kwamba mafanikio yake yameletwa hapa.
Na ana bahati pia katika uongozi wake, timu imefuzu kwenda AFCON mwakani kule Ivory Coast, timu ya taifa ya Tanzania.
Kuna kitu ambacho of course kuna kitu anaita naibu waziri wa ambaye anahusika na masuala ya michezo, Mwana kuzungumza kwamba kuna wakati unaweza kusema ni kismati cha mtu fulani, lugha ya mtaani wanasema hivyo kwamba unaingia alafu kuna vitu vinakuja Na automatically manake utarudi kumtaja namba moja.
Amechochea. Vinakuja vyenyewe.
Inawezekana kuna watu wengi ama msingi ilitengenezwa kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu process kwenye football wanakuambia hakuna mafanikio ya siku moja. Hakuna mafanikio ya mwaka mmoja.
Sahihi kabisa.
It's a process. Sasa hiyo process Ndondokela imekuja kumwangukia nani? Ndio hoja ambayo unaweza kusema. Kwa hiyo ni kipindi, katika kipindi chake of course kuna mengi ambayo unaweza ukayazungumza. Yako ambayo yanaonyesha kwenye rudi kule kwenye mtaji wa kisiasa ya yeye specific moja kwa moja ambayo amekuja kuyatengeneza. Haya unasema boresha ya viwanja, masuala ya AFCON na nini, ni mambo ambayo vuguvugu imeanzia kwake yeye akiwa madarakani na moja kwa moja automatically amekuja anakwenda kuimaliza.
Sahihi kabisa. Tumalizie sasa, wanamichezo wanatusikiliza hapa. Aghalabu sana kwenye dabi magoli mengi kama haya kutokea. Mara mwisho ni ile timu ya kina Emmanuel Okwi mwaka 2012, timu ambayo ilikuwa na kina pia Patrick Mafisango bila shaka. Hii ni nini kwa Simba hii? Kocha ana nafasi, Robertinho ndo tutamfukuza. Mechi zinakuwa za kafara hizi. Tumalizie hapo.
Of course mechi za Simba na Yanga ni mechi ambazo wakati mwingine watu wanaiangalia mechi yenyewe kuto kuiangalia kwa upana wake. Leo Simba of course alikuwa unga kwa kiasi kikubwa na inawezekana angeweza kupata adhabu zaidi ya ile ambayo ameadhibiwa hasa kwenye kipindi cha pili. Lakini kuna kitu ambacho unaweza ukakiona umetaja hapo kwamba Robertinho vipi. Kwa nature ya Simba na Yanga si ajabu ukaona Robertinho ama hata sio Robertinho, wachezaji wengine waandamizi walioko kwenye timu wakawa nafasi kama sio ya kutoka ama kukosa nafasi ya kuaminika zaidi kwenye kikosi kutokana na performance ambayo wameonyesha, kwa sababu kwenye dabi imetokea na tunayo mifano ya wachezaji wengi sana tukiamua kwa makaburi hapa.
Kwenye dabi.
Lakini kwa undani wake, maana yake ukirudi kwenye namna timu ilivyokuwa kwa ujumla wake ilivyojengwa, mimi kama mdau wa michezo ni ngumu kusema unaweza kumhukumu Robertinho kwa sababu mpira kwenye football makocha wanafahamu tuna kitu kinaitwa mfumo. Jambo pekee ambalo kwenye mpira wanakuambia ni ukiingia kwenye mfumo wa mpinzani wako, no way out ambao utashindwa kuadhibiwa.
Sawa, tumalizie kidogo tu. Manula, vipi Manula? Alifaa acheze au aachwe kutokana na ametoka kwenye majeruhi na bwana mdogo si ndio? Amecheza mechi mbili ngumu za Al Ahly. Alikuwa na fitness za mechi ngumu tena kubwa za CAF. Ilipaswa leo Manula kuanza.
Kwanza mimi kwangu nampongeza Aishi Manula. Na naamini golikipa yeyote wa Simba angecheza leo, aidha angekutana na kichapo cha aina hii, kwa sababu iko mechi ambayo unaweza kusema specific goli hili ni la golikipa, lakini kwangu ukiangalia kuanzia goli la kwanza mpaka goli la mwisho, labda kwa sababu penalty na penalty ni 1v1 ambayo haina mwenyewe, lakini automatically magoli yote ukiangalia ni kosa la timu kuanzia eneo la katikati mpaka eneo la kiungo la ulinzi.
Asante sana. Tumalizie sasa kwa lolote sasa kulingana na rais na anavyoinvest kwenye michezo, kuanzia akili, ubunifu anaofanya, kuwapa timu pesa, ule ni ubunifu mzuri sana kuchochea matokeo. Rais aongeze wapi kama mwana michezo?
Kwanza serikali inapaswa kujua sasa hivi duniani ukiacha utalii wa mambo mengine sijui nini na nini na nini, sasa hivi kuna kitu kinaitwa sports tourism, na mataifa mengi sana duniani yanawekeza kwenye michezo, kwa sababu na sio tu mpira peke yake. Mimi ndio maana nasema sports tourism, utalii wa kimpira. Leo dabi ya Simba na Yanga ni dabi ambayo inafuatiliwa na mataifa mengi duniani. Umenielewa? Sio tu Tanzania peke yake. Simba na Yanga wako kwenye Champions League. Mechi kama hizi ni mechi watu wengine walio kwenye makundi wanaziangalia kwamba mechi zao ngumu wanazichezaje, mnatengenezaje, mnafanya nini ili kuwavuta wale waweze kuja kwenu. Hilo ni swali kwa serikali.
Asante sana, tuishie hapo kwa leo, tuishie hapo. Comments nyingi sana sasa kwenye upande wa Instagram, mashabiki mbalimbali wamecomment. Mmoja anasema mama, naomba kwa siku 5 mfululizo kila saa 5 asubuhi tupige wimbo wa taifa kwa heshima ya goli 5 za Yanga. Mechi za ndani ndo ulisema humwagi pesa mama, si ndivyo? Mama wafutie uraia Mzize na Ki watakuja kuvunja amani Tanzania. Happy New Year to all 2024. Tutulie sasa, tuwapelekee watoto shule. Asante mama, asante mama, kazi iendelee. Mama sema chochote kuhusu Pacome Zouzoua. Comments ziko nyingi sana na bado zinaendelea kutiririka katika peji hizo muhimu kabisa za serikali. Wewe unazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho kimetolewa na kazi ya Rais Dr. Samia katika kuongeza nguvu zake kwenye michezo?